Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mawasiliano ya watu wawili ya walinzi wangu pamoja Fei pamoja na Mukoko ilikuwa karibu. Kwa hiyo Mukoko sasa hivi anarudi kutoka kwenye timu ya taifa, alafu hajakuwa na game fitness kwa sababu ya kutosha. Alipata majeraha alipokuwa anacheza timu ya taifa, kwa hiyo amerudi akawa amemalizia matibabu, lakini bado kwa kiwango cha Mukoko tunachokitarajia hakikuwa uwanjani. Kwa hiyo kikubwa sisi tulikuwa tumetayari tunataka ushindi na tuko katika moja moja. Tulikuwa tuna haja ya kusema tujilinde sana. Tulikuwa tunataka tumuingize Nchimbi alafu tuendelee kupeleka mashambulizi mbele, na kama ulivyoona imeleta matunda, lakini bahati mbaya hatukuweza kuutilize.
Asante mwalimu.
Tunasema Saido kutoka majeruhi na kapata game fitness kidogo ya timu yake ya taifa, kwa sababu aliitwa timu ya taifa, amecheza mechi kama mbili, tumemfuatilia baada ya kujua kama anarudi. Kwa hiyo Saido huyu tunategemea baada ya mechi mbili tatu tutamuona yule Saido ambaye tunamtegemea kumuona. Kwa hiyo mimi nasema bado niko naye na namuunga mkono katika haya maboresho ya kutoka kwenye majeraha, kwa sababu kama mtu hujapata game fitness muda mrefu kuna mapungufu ambayo yanajionyesha, lakini kwa Saido tunaenda naye kuhakikisha anakuja katika kiwango chake.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Wanaona wanacheza na timu bora, timu ina wachezaji wazuri, kwa hiyo kwa kifanya harassment za namna wanaweza kuharibu mipango. Kwa hiyo mimi nasema plani yao, ndio maana nikasema kipindi cha kwanza katika plani waliokuja nayo wakafanikiwa kupata goli la uongozi kwa sababu hiyo, lakini tulivyorudi tukashika game, na kama nasema kila wakati kwamba washambuliaji wangekuwa makini na utulivu eneo la ufungaji tungeweza kuondoka na pointi tatu.
Asante mwalimu.
Na niongeza kidogo kidogo. Samahani, kocha anataka kujua.
Hilo swala la kujilinda, kama unavyoona tunajaribu kufanya marekebisho. Utaona leo kama kacheza Lamile kacheza na Ninja, lakini wakati mwingine wanacheza Bakari pamoja na Lamile, wakati mwingine wanacheza Juma Makapu pamoja na Lamile. Haya ni mabadiliko ambayo sana sana tunalenga kufanya marekebisho katika eneo la ulinzi, na hatuwezi concede kwa sababu hatuconcede goli nyingi au hivi kutokana na jinsi wanavyojipanga, lakini bado kuna makosa wanafanya kama mabeki. Kwa hiyo mimi kama mwalimu na nimeona kikubwa ni kwenda kuboresha na kufanya marekebisho. Eneo la ushambuliaji unasema nakubaliana na wewe kwa sababu tumefanya mipango toka kwenye mazoezi kwamba ya kuweza kupata kutengeneza nafasi kwanza. Timu ikitengeneza nafasi, jambo zuri kwamba unatengeneza nafasi angalau unafika kwenye box. Lakini kuutilize nafasi ni kitu kingine, inategemea na mchezaji mmoja mmoja na ile skill na uwezo wa kuweza kufukua. Kwa leo kama angekuwa mchezaji ametulia sana, Saido angeweza kutupatia magoli matatu, lakini tunasema ni game. Mimi mwalimu nimechukua, naenda kurekebisha. Ni mapungufu ambayo nimeyaona ambayo lazima kama mwalimu siwezi kukata tamaa, lazima nihakikishe tunaweza kutengeneza nafasi nyingi na tukatumia nafasi.
Tunaomba ambao sio waandishi wa habari.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpira umeisha salama na matokeo yamekuwa ambayo hatukutarajia kwa jinsi tulivyojiandaa na jinsi matokeo yalivyotokea. Ni kwamba tunakubali kwamba mpira una matokeo mengine wakati mwingine ya kikatili sana. Kwa hiyo matokeo matatu tumekubali, tumepata tokeo moja ambalo la kupata pointi moja. Kama unavyoona mwanzo tumeanza ingawa tulikuwa chini sana, tuliweza kwa contain hao KMC katika eneo letu, lakini vile vile kwa sababu walikuwa wanapenda kutumia mipira mirefu na katikati yetu katika midfield kulikuwa kuna upungufu wa mawasiliano kidogo kwa kati ya mchezaji wangu namba 6 na namba 7 na namba 8. Kwa hiyo kama mwalimu nimeliona hilo nikalirekebisha. Kipindi cha pili naona kama kulikuwa kuna marekebisho ambayo yalionekana yalitupa mwanga. Kwa hiyo waliweza kutumia kipindi cha kwanza KMC wakapata nafasi wakaweza kupata uongozi wa goli moja. Lakini tulivyokwenda half time tumesema kwamba wametangulia kutufunga, lakini tunaweza tukaenda tukapata goli na tukapata goli la ushindi, na twende tukatafute goli la ushindi. Hatuna haja ya kukaa nyuma, lazima tutafute goli kwa kushambulia. Kwa hiyo bado tuliona katika jinsi ya kujilinda kuna sumbufu, ndio tukafanya mabadiliko kupungua mtu katikati na kuingiza mtu mwingine ambaye kidogo tunaenda kushambulia kwa sababu tunataka matokeo. Kwa hiyo ibidi mabadiliko yalikuwa yale ya kuleta matokeo kwamba twende tukashambulie kuliko kukaa katika defensive way, au walioko wachezaji wanaweza wakakava nafasi zote. Kwa hiyo kikubwa kama mwalimu sikutarajia kupata pointi moja, lakini nilikuja nimejiandaa kupata pointi tatu. Lakini KMC timu bora na yenyewe vile vile kama Yanga ilivyo nao, kwa kuwa tunacheza ligi moja na wao katika nafasi zao za ligi wanaonekana wako juu, kama nilivyosema siku za nyuma kwamba wanajitahidi kuhakikisha wanawazuia Yanga wasiweze kupata matokeo, na tumepata pointi moja, tunashukuru.
Maswali matatu kwa mwalimu.
Safi. Mwalimu naitwa Tobias Sebastian. Mwalimu, Yanga ina shida katika Eneo la ulinzi pamoja na eneo la kumalizia, maana kwamba binafsi nimeona errors ambazo pengine KMC wangekuwa makini wakiongeza.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.